Tunaelezwa kwamba serikali iko katika mchakato wa kuunda taasisi ya kushughulikia maafa yote yanayotokea kuanzia ngazi ya kijiji hadi mkoa, ikiwa ni hatua kupunguza athari za maafa kwa wananchi kila inapotokea. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Regina Kikuli amebainisha hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano maalum uliowakutanisha wadau wa masuala ya maafa katika nchi zilizo katika ukanda wa Bahari ya Hindi. Amesema serikali imedhamiria kuunda taasisi hiyo baada ya kuona changamoto nyingi za maafa zinazotokea nchini ikiwemo mafuriko, mvua na upepo mkali na ajali mbalimbali ambazo zimesababisha vifo vya wananchi wengi, lengo likiwa ni kupunguza maafa.
Lakini kwa ujumla serikali haijakaa tu, ni kwamba tayari kwa kutumia fedha za serikali tulizonazo kidogo na kwa kutumia fedha za wahisani kupitia UNICEF na wahisani wengine, tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali katika ngazi zote.
Aidha, naibu katibu mkuu huyo amebainisha kwamba maafa mengi yamekuwa hayashughulikiwi kikamilifu kutokana na ufinyu wa bajeti, ambapo amesema kupitia taasisi hiyo kila mwananchi atashirikishwa katika kusaidia pindi maafa yanapotokea. Kwa upande wake, mkurugenzi wa chama cha nchi zilizo ukanda wa Bahari ya Hindi Firdaus Dihayan amesema wakati umefika kwa nchi za ukanda huo kushughulikia maafa kwa makini zaidi.
Disaster can hamper economic growth, affect poverty levels, and cause human suffering. Without significant actions, the extent and impact of economic and social damage associated with disasters will get worse following disasters.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Salma Msangi.